Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu Mungu uliye na upendo, Baba wa huruma, Mungu wa milele, Muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye Baba ulikuwepo kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu huu, na hata ulipoumba ulimwengu na nchi uliweza Baba kujaza vile vyote tunavyoviona na vingine vile Baba tusivyoviona, tunatambua ya kwamba ni kazi yako. Lakini Baba, ukiwa nayo makusudi kwa uweza wako, uliweza kumuumba mwanadamu ambaye Baba anao mfanano halisia na wewe. Lakini Baba, mwanadamu huyo ulipomuumba ulimuweka katika ulimwengu huu ili aweze kuabudu, lakini pia afanyike kuwa msaidizi wa kutawala na kuvitiisha vile vyote ambavyo Baba wewe ulikuwa umekwisha kuviumba. Tunasema asante kwa ajili ya majira na nyakati ambapo Baba umekuwa ukitupitisha kwayo, na hata sasa utuletapo nyumbani mwako jioni ya leo ni katika siku ambayo Baba kwenye maisha ya Ukristo ni siku kuu. Tunasherekea na kukumbuka juu ya kifo cha Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini Baba, tukijua ya kwamba kifo kile cha kidhabihu alichokufa pale msalabani, sisi wote wale tumwaminio Baba tumepata ukombozi ulio mwingi. Tunasema asante kwa mengine mengi ambayo umekuwa ukitenda katika maisha yetu, lakini zaidi ya yote umetupa zawadi ya uzima na uhai tulio nao. Lakini Baba, hata ulipotusafirisha kutoa majumbani na kutufikisha mahala hapa, tunajua ya kwamba ni wewe Mungu, ni vile tu ambavyo umeamua kutukusudia, lakini ukiwa na sababu ili tuweze kuwepo mahala hapa na jioni ya leo uweze kusemezana nasi kwa njia ya neno. Lakini tunasema asante kwa yale mengine mengi ambayo umekuwa ukitenda kwetu, ambayo pia umekuwa ukiwatendea hata wengine, ikiwako Baba majira ya nyakati ambayo umekuwa ukitupitisha kwayo, lakini Baba nyakati nyingine ambazo Baba tumefurahia, hata nyakati zile tulipohuzunika, lakini Baba hukutuacha, uliendelea kubaki nasi. Baba yetu na Mungu wetu, tuwapo mahala hapa jioni ya leo, tunakuja tukiwa nazo pia shukrani nyingine nyingi kwa ajili ya kazi iliyo njema na ya wokovu, ambapo Baba tunaposimama mahala hapa tunajua ya kwamba ni hayo tu matunda ya Kristo Yesu kufa pale msalabani, na hata hivi leo Injili inayomhusu yeye Baba imeendelea kuhubiriwa. Hivyo basi Baba, tunaendelea kuwaombea wale wote wanaoibeba kazi hii, kuanzia mpendwa wa mtume wetu mkuu na wale mitume wote wanaoitenda kazi chini yake, lakini wakiwa kwa maaskofu wanaoshirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi na wapendwa wote, akina kaka na dada katika Kristo, wote ambao Baba tunaungana nyumbani mwako. Lakini pia Baba yetu na Mungu wetu, simama mara hapa jioni ya leo, tunaendelea kuwaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali, lakini wakiwa kwa wagonjwa waliolazwa majumbani na wengine mahospitalini na wengine Baba, kama tuko ndani ya nyumba yako, basi jioni ya leo tunaendelea kuwaombea wote hawa, tukiomba unyoshe mkono wako ulio na nguvu, mguse kila mmoja kokote kule aliko na aweze kuhisi uponyaji katika maisha yake. Lakini pia Baba, tunaombea wengine wengi wanaopitia nyakati ngumu pia katika majira haya. Wengine Baba, tunajua kwamba wameondokewa na wapendwa wao, wanavyovilio, wanaomboleza, wanalia, lakini Baba, wote hawa wanalo tumaini litokalo kwako. Basi Baba, kwa kuwa tumekwisha kuamua kufanya kuwa kimbilio na msaada katika maisha yetu, ambao Baba tukijua kwamba kimbilio hilo na msaada ni ule uonekanao tele wakati wa shida, basi Baba, endelea kudhihirika na kuonekana katika maisha ya kila mmoja. Lakini Baba, wale wengi tu walio katika makundi pia nao tunaendelea kuwaombea, wakiwako wazee, lakini watoto wadogo, wako wajane, wako wagane, wako yatima, wako akina mama wajawazito, lakini pia wako wengine wengi wasiojiweza ambao Baba tuwezi tukataja mmoja baada ya mwingine, lakini wewe wajua fika vile kila mmoja anavyokukimbilia akihitaji msaada utokao kwako. Basi jioni hii fanyika kuwa baraka kwa wote, na Baba tuendelee kuona mkono wako na useme nasi vile wewe upendavyo ndani ya ibada hii takatifu jioni ya leo, ili neno lako lipate kusikika, liendelee kutujenga, lituimarishe, tuendelee kujiandaa kwa ajili ya majira mengine ambapo Kristo atarudi kulinyakua kanisa. Tupatie na mengine mengi yenye kutufaa na kupendeza. Hayo yote Baba ndiyo tuyaombayo, na haya Baba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, akina kaka na dada, ninayo furaha kubwa sana kuchukua nafasi hii jioni ya leo niwakaribishe katika ibada hii takatifu, ambapo niwaletee tu salamu za upendo hasa kutoka kwa askofu wetu ambaye tulikuwa naye siku ya Jumanne kule kwenye kusanyiko la Kibale katika kikao maalum cha kuendelea kuitenda kazi hii.
Lakini tutaongozwa na neno jioni ya leo kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana, sura ni ile ya 15 na mstari ni ule wa 13 pamoja na wa 14 nitasoma, lakini baadaye pia tutakuwa na neno la kujifunza kutoka kwenye Biblia. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 13 na 14 anasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Kusanyiko, tafadhali tuketi. Wapendwa sana katika Kristo, akina kaka na dada, nichukue nafasi hii jioni ya leo katika ibada hii maalum ya Ijumaa Kuu kuwakaribisha tena nyumbani mwa Bwana. Lakini kama ilivyo ada na desturi na kama nilivyotangulia kusema, tunalo neno jingine la kujifunza kutoka kwenye Biblia ambalo linatoka katika kitabu hicho hicho cha Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya 19 na ni kuanzia mstari wa 16 mpaka ule wa 30, nami nitasoma. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule aliyesema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakaambiana, tusiipasue, lakini tuipigie kura iwe ya nani, ili itimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo walivyofanya wale askari. Na penye msalaba wake Yesu alikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Na neno letu la kujifunza katika Biblia jioni ya leo linakomea hapo. Ndugu zangu mpendwa sana katika Kristo, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana kwa namna ya kipekee kabisa. Tujapo mahala hapa ni katika ibada hii takatifu, ibada ambayo tunasherekea kukumbuka juu ya kifo cha Kristo. Matukio mengi ambayo yaliweza kutukia katika majira hayo na nyakati hizo, hata sasa yamebaki ni kama sehemu ya sherehe. Lakini sehemu hizi ama sherehe hizi ambapo tunasherehekea katika majira haya, hatusherekei tukikaa tu kufurahia kula, kunywa, turukeruke, tuweke labda burudani, mziki, tucheze tu, au wakati mwingine tuvae vizuri tu, bado haitoshi kwa namna hiyo. Kusherekea sikukuu hizi ambazo zinakuwa zikimuhusisha Yesu Kristo, iwe ni ile ya kuzaliwa, iwe ni hii ya kufa, au baadaye tutakaposherekea kufufuka, na baadaye pia tutakapokuwa na ile ya kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikukuu zote hizi katika kanisa zinaweka kumbukizi ya mambo fulani fulani ambayo mwamini anatakiwa kuyaishi na kuendelea kukaa nayo akijua ya kwamba Kunayo matokeo ambayo yamepatikana ndani ya sherehe hizo. Hivyo jioni ya leo tunapokuja mahala hapa, lazima tuweze kujua ya kwamba hii katika kalenda ya kanisa ama katika kalenda ya Ukristo ni siku ambayo ni muhimu sana na ni siku ambayo ni maalum sana. Tunaweza tukasema ya kwamba ni siku ambayo Ukristo kwa namna moja au nyingine sasa ulianza kuthibitisha yale ambayo Mungu kupitia Yesu Kristo alikuwa ameweza kuyatenda, na mengine ambayo yalikuwa yameandikwa katika vitabu vya manabii sasa yalikuwa yanaanza kutimilika, na wale wasioamini kwa namna ya tofauti sasa walianza kuamini. Katika somo letu la pili la kujifunza kwenye Biblia, kama tulivyoweza kulisikia, ni somo ambalo linaweza kuelezea maisha ya kwa ufupi ya Yesu Kristo alipokuwa sasa anaelekea katika dakika zake za mwisho, na mwishoni katika mstari wa, kama tulivyoweza kusikia kwenye mstari wa 28 kwenda 30, inaonyesha ni kwa namna gani sasa Kristo aliweza sasa majira na wakati vimetimia, akaweza sasa roho yake, Biblia inatumia maneno ya kwamba akaisalimu. Lakini vitabu vingine vya Injili ambavyo vinaandika maisha ya Yesu Kristo pale msalabani, vyenyewe husimulia hadithi hii na kusema ya kwamba saa ilipokuwa imewadia, Yesu Kristo akakata roho. Na yalikuwa, Biblia husema ya kwamba katika vitabu vingine vya Injili ya kwamba yalikuwa ni majira ya saa 9 alasiri. Lakini matukio ya ajabu mengi yaliyoweza kutukia, Biblia huendelea kutusimulia juu ya kisa hiki kwamba majira yale na wakati ule, kwa kuwa ilikuwa ni mchana kweupe, basi na yapata majira ya saa 9 alasiri kuliweza kugeuka. Kulikuwa mchana kukawa giza, na sehemu fulani ambapo kulikuwa na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, ikionyesha sasa ni tayari yale makubaliano mapya kati ya Mungu na mwanadamu yameanzishwa. Na ndiyo maana matokeo ya siku hii ama matokeo ya kukumbuka kufa kwa Yesu Kristo msalabani yanatukumbusha juu sasa ya mwanzo mpya. Na ndiyo maana Kristo anatumia maneno, anasema ya kwamba imekwisha. Haya ni maneno ambayo anapoyazungumza maana yake kubwa zaidi ilikuwa ni kuonyesha sasa yale ambayo sasa yalikuweko yameisha. Kama tulikuwa na mambo yale ya kizamani yamepita. Kama tulikuwa na utu wa kale umepita, na sasa tulikuwa tunaanza mambo mapya ndani ya Kristo, kwa sababu yale yote ambayo yalifanyika kama mizigo tayari sasa yalikuwa yanamalizika kwa kazi ile ambayo Kristo aliweza kuifanya pale msalabani, kwa namna ambavyo aliweza kusulubiwa. Sasa mara nyingi tunapokuwa tukisikiliza simulizi hii, na naweza nikasema ya kwamba ni simulizi ambayo inapendwa sana kwa watoto wadogo, na kama ikitokea mwalimu yule anayewafundisha labda kwenye madarasa ya Sunday School akiwasimulia simulizi hii ilivyoweza kuwa, ama simulizi inayohusu Yesu Kristo, wao huwa na shauku na utamani sana kuzisikiliza ya kwamba ni kwa namna ipi iliweza kuwa. Lakini nikiendelea bado kubaki katika somo lile la kujifunza Biblia, katika somo ambalo tumelipokea la pili lililotoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 16 mpaka wa 30, tunaona hapa mambo kadha wa kadha ambayo yaliweza kutukia katikati. Mtu mmoja ambaye sasa huyu ni Pilato, ambaye yeye mwenyewe wakati mwingine alikuwa akifanya mambo, wakati mwingine ni kwa kushinikizwa, ni mtawala. Lakini sasa ili basi liweze kutimilika lile lililoandikwa, anafanya mambo ambayo watu wengi wanaosoma Biblia hata sasa, hata katika majira yale, waliweza kuona hii haikuwa akili yake ya kawaida. Kulikuwa na kashinikizo fulani ndani yake, lakini alipokafanya bado ilikuwa niliweze kutimilika. Wako watu wengine husema ya kwamba Yesu Kristo sasa haya yote kama aliweza kutukia, na Biblia tunaposoma huwa inatuonyesha wazi wazi kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Yuda, na katika majira yake ama katika saa chache zilizopita, kwa wengine siku ya jana, huwa na ibada ambayo ni ya kusherekea kuanzishwa kwa ushirika mtakatifu kama sisi ambavyo tuliweza kusherekea katika Jumapili kama mbili nyuma huko zilizopita, lakini wao husherekea hiyo siku katika siku ambayo imepita. Lakini juma hili wao ulichukulia ya kwamba ni kama juma kuu, na siku zote hizi uziona ya kwamba ni siku kuu ambazo yamewekwa matukio mbalimbali ya kuweza kukumbukwa katika imani nyinginezo. Lakini nilichotaka kuzungumza ni namna matukio haya yalivyokuwa yakienda. Watu wengine husema ya kwamba ni kwa nini aliweza kutukia? Kwa nini Yuda? Wengine husema ya kwamba kwa nini Yuda sasa alimpiga bei Yesu?
Kama alikuwa tayari amekwisha kufahamu ya kwamba Yuda ndiye atakayemuuza, kwa nini hakuweza kumweka mbali naye? Na Yuda wakati mwingi kwa nini aliweza kuambiwa? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba katika vitabu vingine vya Injili kama nilivyotangulia kusema, ujaribu kuonyesha picha na taswira ya wakati ule Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, ni majira yale ya usiku, na akawa akitoa matonge na akiwagawia wote, na mmoja wao Yesu Kristo anasema ya kwamba nitakayempa tonge sasa ndiye atakayenisaliti, na wakati huo huo akampa Yuda lile tonge, na Yuda alipokwisha kulila lile tonge alilopewa, basi wakati huo huo mwovu anamuingia. Lakini wengine huendelea mbali zaidi na kutoa mafundisho kusema ya kwamba Yuda yeye kwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wanaopendwa na Yesu, na katika kitabu cha Injili ya Yohana mwanafunzi ambaye anajidhihirisha moja kwa moja ya kwamba yeye alikuwa anapendwa na Yesu ni Yohana yeye mwenyewe, lakini hajiandiki moja kwa moja. Anasema ya kwamba mwanafunzi yule aliyependwa na Yesu Kristo, ambaye huyu si mwingine alikuwa ni Yohana. Lakini wako na wengine ambao tunaweza kusema ya kwamba walikuwa wanapendwa zaidi na waliweza kuaminiwa, ambao miongoni mwao alikuwa ni Yuda. Na kama mjuavyo, Yuda yeye kwa kuwa alikuwa anapendwa na Yesu, aliweza kupewa jukumu la kuwa mtunzaji wa hazina. Na katika kuitunza hazina yako mengi ambayo aliweza kuyafanya, akidhihirisha pia ni namna gani naye aliweza kuipenda fedha kwa sababu tu alikuwa akitunza mfuko. Na wakati mwingine na majira mengine, Yuda huyu, nakumbuka juu ya wakati ule yule mwanamke Mariamu Magdalena wakati anamuosha Yesu miguu kwa machozi yake na akampaka mafuta yenye thamani kubwa sana ambaye anaitwa Mariamu. Alipokuwa amempaka mafuta yale, wakawa na Yuda wakiwa naye, Yuda anadiriki kusema ya kwamba ni kwa nini mafuta haya yasingeuzwa tena. Anataja kiwango fulani ya kwamba vikagawiwa ama fedha hizi zikagawiwa kwa maskini. Hayo ni matukio mengi tu ambayo huwa tunayasoma na kuyaweka katika kusema ya kwamba hizi ni simulizi, na wakati mwingine katika ibada mbalimbali tunapata kuyatumia kwa ajili ya kufundishia masomo tofauti tofauti. Lakini kwa nini haya yote yalitukia? Kwa nini mambo haya wakati mwingine ambayo katika akili zetu za kibinadamu tukasema ya kwamba kwa nini asingelikuwepo? Kwa nini Yesu asingelikimbia kifo cha msalaba na ili yale amekwisha kujua ya kwamba yale yanayomjia? Na wanafunzi wake wakati mwingine anapoambia kwamba saa iko na inakuja ambayo sasa mwana wa Adamu atakamatwa na kusulubiwa, hawakuweza kumwamini, hawakuweza kumuelewa. Walisema huyu anasema nini huyu? Na wengine wakadiri kusema ya kwamba kama ni kufa, sisi tuko tayari kufa pamoja naye. Kama ni kusulubiwa, sisi tuko pamoja, tuko tayari kusulubiwa pamoja naye. Kwa kuwa wakati wote tumekuwa pamoja naye na hatuwezi tukamwacha katika wakati wowote ule ambao tunadhania kwamba kuna dhiki kuu ambayo inaweza kumkuta. Lakini alipokuwa ametimia na kikombe kile, alipokuwa sasa Kristo anakwenda ukinywea, walio wengi na wengine wachache kati ya hao waliweza kumsaliti. Wanaoandikwa ni hao ambao tumekuwa tukiwasoma katika vitabu hivyo vya Injili, akiweko Yuda, lakini pia Petro ambaye aliweza kumkana mara tatu na akiwa iliali ameelezwa. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, achilia mbali hizo zote ni simulizi ambazo ziko na ni kwa ajili ya kunijenga mimi, kwa ajili ya kujenga wewe na kuimarisha na kuandaa uweze kujua ni kwa namna gani Kristo alipitia yaliyo mengi ili wewe na mimi tuweze kupata kupona ama tuweze kupata kukombolewa. Yalipokuwa yamekamilika yote sasa haya, leo hii watu walio wengi wanamwamini Kristo kwa sababu ya haya. Watu walio wengi wanamwamini Kristo kwa sababu ya kazi hii ya msalaba. Si jambo ambalo ni jepesi sana, si jambo ambalo la kawaida sana kama kanisa tunavyoweza kulichukulia ama katika kuwaza na kama ambavyo tumeweza kusimulia kwa ufupi, kwa sababu alikutokea kikawaida kawaida kama hivi ambavyo tumekuwa tukisimulia. Lilitokea na lilikuwa na ugumu ndani yake wa namna yake na wa tofauti kabisa. Lakini faida yake, matokeo yake ni ili mwanadamu apate kuwa na ukombozi. Sasa jioni ya leo tujapo mahala hapa, somo kuu ambalo tunaongozwa nalo kama nilivyotangulia kulisoma pia kutoka katika sura ile ya 15 kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu na mstari ule wa 13 na wa 14, ni neno ambalo linadhihirisha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Tarudia kusoma, anasema: Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ukiendelea mstari wa 14 anasema ya kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamruyo. Huu ni urafiki ambao kwa kweli kwa kawaida tunaweza kusema ya kwamba umepitwa vipimo. Miongoni mwetu hapa wako watu ambao labda ni ndugu, wako watu ambao labda wakati mwingine ni marafiki. Tulivyo hapa katikati wako watu ambao ni familia, yaani kwa maana kwamba kuna wengine ambao labda ni mke, ni mume na watoto. Lakini katika mahusiano yale ambayo yako ambayo najaribu kuyatolea mfano kama hayo, kati ya hawa sidhani kama, na sipendi kuamini sana kama kuna mmoja anaweza akatoa uhai kwa ajili ya mwenzake. Yaani kwamba ipatikane mimi hapa na rafiki yangu nimekosea kosa kubwa sana, na kosa hili linatakiwa basi tu lazima aweze kupatikana mtu ambaye ni rafiki yangu au ndugu yangu au mtu wangu wa karibu aweze kutoa uhai wake na mimi niendelee kusalia kuwa salama. Siamini kwamba kama kuna mtu ambaye anaweza kujitokeza, ambaye mtu ana urafiki wa namna huo hiyo na akajitokeza ili yeye aweze kuuliwa kwa ajili ya huyu mtu, sasa lile kosa alilotenda liweze kusamehewa. Kristo Yesu anatuambia kwamba yeye hicho ndicho alichokifanya ambacho tunawaza ya kwamba hakiwezekani. Lakini katika mstari wa 14 anasema haya, tunahitaji sisi kuwa rafiki zake, lakini ili tuweze kudhihirisha urafiki wetu pamoja naye, anasema ya kwamba lazima tuweze kutenda yale anayotuamuru. Sasa jioni ya leo katika ibada hii ya Ijumaa Kuu, ujumbe mkuu tulio nao ni wa dhabihu ile ya upendo ambayo Mungu anaitoa kwa ulimwengu. Injili ya Yohana hii, unajua Yohana amemwandika vizuri, na Biblia unapoisoma katika vitabu vile vinne vinavyotangulia vya Injili, na vitabu vyote hivi ukivisoma unaweza usione utofauti uliopo juu ya maisha ya Yesu Kristo na yale aliyotenda katika ulimwengu huu. Lakini kwa mtu ambaye amesoma kwa utulivu ataona kwa namna ambavyo kila mwandishi, awe ni Mathayo, awe ni Marko, Luka, yeye Yohana, kabla hatujaenda kule kwa Matendo ya Mitume, kila mmoja kati ya hawa wanne anaandika habari za Yesu Kristo kwa namna ya tofauti. Na hawa watu miongoni mwao wako ambao walikuwa ni wasomi wakubwa sana kama Luka. Ukitafuta habari za Luka hata nje ya Biblia inaonyesha kwamba huyu alikuwa ni daktari, msomi. Na anapomsimulia Yesu, anapoeleza Yesu, ayaeleza kwa namna yake yeye alivyoweza kuona. Vivyo hivyo Mathayo, Marko vivyo hivyo. Lakini Yohana ambaye ni mwanafunzi ambaye alipendwa na Yesu, sasa yeye unaposoma kitabu chake kiko kidogo kina utofauti tofauti. Na nimejaribu kutafuta na kupeleleza vizuri sana juu ya namna ambavyo Yohana kitabu hiki aliweza kukiandika kwa muda upi. Wachambuzi mbalimbali wanasema ya kwamba kitabu hiki unapokisoma ukiwa umetulia utagundua ya kwamba Yohana amekiandika matukio yote ambayo yaliweza kutukia ndani ya muda mfupi na si zaidi ya miezi 6 ambayo Yesu Kristo aliweza kumfanya. Lakini wengine wamejaribu kukava sehemu ya maisha yake yote katika ulimwengu huu miaka 33. Lakini tunachohitaji kujifunza kupitia kwa Yohana, yeye ukienda sasa katika sura ile ya 3 mwanzoni kabisa mstari wa 16 anajaribu kuonyesha ni namna gani Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa ule upendo Mungu ambao aliupenda ulimwengu katika siku hii ya leo ndipo ambapo tunaweza kusema ya kwamba tunauadhimisha. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kwa kila mwaminie apate kuwa na uzima wa milele. Sasa katika kuisherehekea sikukuu hii ya Ijumaa Kuu, haya ndiyo tunayotakiwa kuyafahamu na kuyachukua, kwamba ile siku ambayo mara zote huwa tunahubiriwa, mara zote tunafundishwa ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, ilikuwa ni siku hii ambayo Yesu Kristo sasa anakwenda pale msalabani. Na ni kitu ambacho ni cha ajabu mno. Mwanae apendwaye, mwanae mpendwa, anamtoa kwa ajili ya sisi ambao yeye Yesu Kristo anasema ya kwamba sisi tumekuwa marafiki zake.
Kuna mtu aliye na urafiki wa namna hiyo. Hakuna mtu aliye na upendo mwingi kuliko huo. Kwa maana ya kwamba anajaribu kuonyesha pia upendo tulio nao katika maisha yetu unavyo vipimo. Na ndio maana upendo wakati mwingine tunaweza tukaupima katika viwango vya namna ambavyo mtu ni rafiki yako, ndugu yako, wakati mwingine ana shida, ana uhitaji, namna unavyoweza kutatua lile tatizo alilonalo, na anaamini ya kwamba liko ndani ya uwezo wako, lakini namna unavyolibeba lile tatizo ambalo amekutana nalo katika majira hayo, huyu mtu hutumia namna ambayo yeye anaona inafaa ya kwamba kumbe kiko kipimo fulani ambacho huyu mtu ambaye nilimwamini ya kwamba anaweza kunisaidia, ya kweli na hakika ananipenda. Sasa Yesu Kristo anasema ya kwamba hiki kilikuwa ni kipimo ambacho sasa kwa sisi ambao najua ya kwamba ni Wakristo wa kileo, kama tukisoma na kuelewa vizuri, tutaona ya kwamba ulikuwa ni upendo ambao sasa huu kwa kweli kama ni kupenda, ulikuwa ni upendo ambao sasa unadhihirika wa kuweza kutoa hata kile ambacho ni zaidi ya kile ambacho labda wakati mwingine umepanga kuweza kutoa. Kwa lugha nyepesi kusema ya kwamba wakati mwingine hata sisi tunapompenda Mungu kuna kipimo ambacho yeye Mungu huwa anakiona kwamba hawa watu wanasema ya kwamba wananipenda, lakini upendo wao uko kwa namna gani? Hawa watu wanasema ya kwamba wanaweza kujitoa kwangu, lakini kujitoa kwao kwangu kuko kwa namna gani? Anaona vipimo vile ambavyo sisi huwa mara nyingi sana tunaweza tukatenda kwake. Lakini kipimo cha kutoa uhai hiki ni kipimo ambacho ni zaidi. Na ndio maana katika maisha ya leo watu, ndio maana ukija kujua ya kwamba uhai unao thamani kubwa sana. Watu leo hii wanaweza wakashambuliwa na magonjwa, wana uwezo wa kutumia gharama za kila namna kwenda kutibiwa, hata wakati mwingine katika nchi mbalimbali huko nje. Na wakati mwingine ukiuliza gharama ambazo zimetumika ni mamilioni ya fedha ambayo yanatumika. Hii yote ni kutaka kuonyesha nini? Ni kutaka kuonyesha ya kwamba uhai, hakuna kitu kingine chenye thamani kuliko uhai. Hakuna kitu chochote katika ulimwengu huu ambacho tunaweza tukakithaminisha na maisha yako wewe ambaye unaishi leo. Kitu hicho katika ulimwengu huu hakipo. Na ndio maana leo hii kama serikali huwa inajitahidi kuweka sheria, tukirudi katika sasa katika misingi ya sheria, maisha ya binadamu yana thamani kubwa sana kuliko kiumbe chochote. Kwa mfano kama leo hii ama kesho tutakapokujiandaa kusherekea sikukuu ya Pasaka, watu wengi tutakuta huko wamefanya maandalizi, wamechinja wanyama, ng'ombe, mbuzi, na wanyama wengine tu wanaofugwa, lakini wako tayari kwa ajili ya kuliwa. Lakini kitu cha ajabu ni kwa ajili tu ya kusherekea na vitu vile vimetolewa uhai. Na hakuna sheria yoyote ambayo inaweza ikapelekea kuonyesha ya kwamba hicho kitu ulichokifanya kama umechinja mnyama, ya kwamba katika sheria hata za nchi, hata Mungu mwenyewe hizo sheria haiko, haionekani ya kwamba liko kosa ambalo sasa umeweza kulitenda. Lakini ikitokea leo hii binadamu akatoa uhai wa mwanadamu mwenzake, katika sheria za nchi ni kosa. Na niliwahi kufundisha siku moja nikasema ya kwamba kama hilo kosa umelitenda kwa kukusudia, kuna kifungo ambacho kinatofautiana na yule ambaye ametenda pasipo kukusudia. Vipimo ambavyo vinapimwa katika matukio hayo ya kutoa uhai. Lakini sisi hivi leo maisha yetu tunayathamini sana, na ndio maana katika kuyathamini huko bado Mungu naye anao uthamini mkubwa sana katika maisha sisi aliyotupa. Anapomtoa Yesu Kristo, anataka pia katika kuishi kwetu, hata kama tumekufa kimwili, bado roho zetu ziendelee kuishi. Huu ndio uthamini na upendo ambao unadhihirika sasa wa mtu kuweza kumpenda rafiki yake. Lakini Yesu Kristo anasema jambo moja na ambalo jioni ya leo nipende kumaliza nalo katika sehemu ya kwanza. Anasema hivi, lichukue hili ya kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu. Ama niseme ya kwamba ninyi mtakuwa rafiki zangu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Ikiwa mtatenda Yale ni waamuruyo. Yesu Kristo anayotuamuru ni yapi? Ni juu ya zile ambazo ni sehemu ya amri na maelekezo na utaratibu ambao ameuweka yeye kwa kanisa. Yesu Kristo akaweka taratibu zilizo nyingi, lakini taratibu ama amri iliyo kuu kuliko zote akasema ya kwamba ni upendo. Akasema ya kwamba katika amri hiyo ya upendo, mtu akisha kuwa nayo tayari ni rahisi sana kuweza kuzitimiliza amri nyingine. Na kupitia maneno hayo akadhihirisha ya kwamba amri hii ambayo inaitwa upendo huzibeba amri na sheria ambazo ni nyingine zote ambazo watu walikuwa wameziweka sana sana katika habari ya Mungu. Kwa maana ya kwamba upendo ni kitu ambacho wakati mwingine si kwamba kitashikika, si kwamba katika macho unaweza ukakidhihirisha na mtu akasema ya kwamba ukamwambia kwamba sasa hiki nilicho nacho nilichoshika ndio upendo. Upendo Yesu Kristo akauzungumza na akasema ya kwamba lazima uweze kuishi ndani ya nafsi zetu, ndani ya roho zetu. Zikiwa na kitu ambacho kinaishi tu upendo, basi chochote kile tutakachokifanya, chochote kile tutakachomuomba, yeye yuko tayari kutupatia, kwa sababu yeye amesema ya kwamba kama ni rafiki yetu, basi yuko tayari kuyasikiliza hata mahitaji tuliyo nayo, na kama yeye ni rafiki yetu, basi tutaweza kutenda yale yote anayotuamuru. Kristo kama tunavyojua, na katika ibada nyinginezo nyingi ambazo tumekuwa tukipata mafundisho, tumekuwa tukijifunza mengi sana Kristo anayoamuru katika kanisa, ambapo jioni ya leo nafikiri kwa sababu ya wakati siwezi nikayataja yote, lakini lazima tuweze kujua hayo Kristo anayotuamuru yana umuhimu wake. Na leo hii tunapoisherehekea Ijumaa Kuu, lazima tuweze kutafakari na kukumbuka Kristo anayotuamuru sisi tuweze kutenda ni yapi. Jiulize, yani wewe natakiwa uchukue nafasi wakati mwingine na muda, jiulize Kristo anayoamuru niweze kuyatenda ni yapi? Kristo ni taratibu zipi ambazo aliziweka katika kanisa ili niweze kuzifuata? Niende tu katika ibada nirudi nyumbani basi imetosha, ndio utaratibu alioweka? Yale ni waamuruyo. Kristo anasema ni waamuruyo. Sasa kila mmoja wetu jioni ya leo anatakiwa kutafakari. Ibada hii itutafakarishe kupitia somo ambalo tumelipokea jioni ya leo, ambalo linatuonyesha juu ya ule upendo wa Mungu ambao aliupenda ulimwengu na ukawa umedhihirika kupitia katika siku hii. Sasa yale ambayo Kristo anayotuamuru lazima kila mmoja aweze kujiuliza ni yapi. Na haya mengi kati ya hayo tumekuwa tukiyasema katika ibada takatifu, tumekuwa wakati mwingine na mara nyingi sana tukiweza kufundishwa, lakini haya yote ni kuonyesha, na tukiyatenda yale ambayo yeye anatuamuru, anasema ya kwamba sasa tutakuwa tumeithamini kazi ya msalaba, tutakuwa tumeona umuhimu wa kifo chake cha kidhabihu, kwa sababu pasipo hivyo hatuwezi tukayatenda yale atuamuruyo. Mtu ambaye atambui kazi ya msalaba, ambaye atambui thamani ya kifo cha Yesu Kristo, hawezi kuthamini na kuona yale Kristo ambayo ameamuru aweze kuyatenda. Lakini mimi na wewe jioni ya leo nina hakika sasa tutaweza kwenda na kuzidi kutafuta na kujifunza yale Kristo ambayo ametuamuru tuweze kuyafanya, ili sasa tuweze kudhihirisha urafiki wake kwetu na sisi tuweze kudhihirisha pia urafiki wetu kwake. Bwana awabariki. Amen.
Amen.
Basi katika ibada hii tutajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba, na kama tunavyojua sala ya toba hutuleta karibu na Mungu, kwa sababu ziko dhambi ambazo tutenga mbali naye. Hivyo basi tunapojiandaa kwa ajili ya kuendea sala ya Bwana, tutaimba wimbo nambari 97 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, na ni fungu lile la kwanza. Nasikia sauti. Kia sauti yako Bwana, yaniita nitakaswe kwenye damu yako. Nakuja Bwana, nakuja kwako, nioshe kwa damu yako ya Kalvari. Kwa pamoja tusimame. Na sasa tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile aliyotufundisha, na kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Mbinguni,
Utupe leo riziki yetu,
tusamehe deni zetu kama sisi nasi tusamehe wadeni wetu,
na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, asante kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Tazama, umetuleta nyumbani mwako jioni ya leo, ikiwa ni katika ibada maalum ambapo tunasherehekea sikukuu ya kukumbuka kifo cha Yesu Kristo alipokufa pale msalabani. Sisi wale wote tumwaminio tulipata ukombozi ulio mwingi. Lakini umetuleta nyumbani mwako jioni ya leo, umeweza kutuhudumia kwa njia ya neno ambalo limetukumbusha juu ya ile dhabihu ya upendo ambayo wewe mwenyewe uliitoa kwa ulimwengu huu. Lakini pia Baba, katika ibada hii takatifu tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, na sasa Baba tuna uhuru na kila haki, kwa maana ya kwamba muda mfupi ujao tutaisogea meza yako tupate kusherehekea ushirika mtakatifu. Kwa njia hiyo tuendelee kumkumbuka Kristo, lakini tuendelee kujiandaa pia kwa ajili ya kurudi kwake. Baba yetu na Mungu wetu, kuomba kwetu haya ni kwa uchache tu, twaomba utupatie na mengine mengi yenye kutufaa na kupendeza. Yote hayo tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Basi kusanyiko, nitaomba tuketi. Katika ibada hii kuna aliandaliwa kwa ajili ya kubatizwa. Basi nitaomba aweze kusogea mbele. Ni mtoto mdogo nakumbuka, aweze kuletwa na mzazi ili basi tuweze kuendelea na zoezi hilo la kutoa sakramenti ya ubatizo. Karibu sana. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya kusanyiko lakini na waumini wote walioko mahali hapa nikupongeze sana kwa ajili ya baraka hiyo ambayo umeweza kuipata kama familia ya mtoto. Kwa kweli mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao walifurahi sana tulipopata habari hizi ya kwamba umeweza kupata zawadi hiyo, lakini sasa nikupongeze sana unapoamua kumleta katika madhabahu ili sasa aweze kuzaliwa kwa mara ya pili. Lakini mbali na hapo, kama ufahamuvyo, wewe nina hakika si mgeni katika imani ya kimitume. Baada ya kupokea sehemu mojawapo ya sakramenti ambazo tulizonazo kama sakramenti tatu muhimu, hii ya ubatizo mtakatifu, sasa ataandaliwa kwa ajili ya kupokea sakramenti nyingine ya idhini takatifu. Lakini kama ujuavyo na kama sisi kusanyiko tujuavyo, kupitia sakramenti hii, kwa kuwa huyu ni mtoto si mtu mzima, anapoipokea wewe mwenyewe unaingia katika utaratibu sasa wa kuwapa kiapo ambacho utalazimika na kuwajibika kukilinda kwa sababu ya huyo mtoto, kwa maana ya kwamba yeye aweze kuchukua viapo. Na siku moja ukimuuliza ama ukimwambia siku moja ulibatizwa, kwa sababu yeye inawezekana kumbukumbu haiko, atabaki kushangaa tu, sasa mimi nilibatizwa, lakini wewe ndiye unayeweza kumthibitishia haya. Hivyo basi, kama ujuavyo, kanisa la mitume, nilivyotangulia kusema ya kwamba tunazo sakramenti za muhimu sana tatu. Uko ushirika mtakatifu, hii tumesherehekea kila wakati, lakini iko sakramenti pia ya ubatizo mtakatifu ambao sasa mtoto huyu atakwenda kuipokea sasa, lakini iko sakramenti nyingine ya idhini takatifu. Hizi zote ni muhimu kwa maisha ya mwamini. Muumini yeyote ambaye amekamilika wa kimitume lazima aweze kuzipokea hizi, na anapozipokea tayari sasa anaingia jukumu ama anabeba sasa uwezo wa kuweza kuzilinda, linakuwa ni jukumu lililoko ndani yake. Sasa nafikiri baada ya hayo machache pia tambue jingine ya kwamba mtoto mdogo tayari sasa kuna kitu ambacho baada ya kuipokea sakramenti hiyo kitakuwa kinaingia katika rekodi na kumbukumbu za maisha yake. Na huwa napenda kusema ya kwamba ni sawasawa na ukurasa mweupe ambao hujaandikwa kitu, lakini unapokuwa tayari umeanza kuandikwa kitu, kile kitu hakifutiki hivi hivi, lazima labda kutumika utaratibu mwingine. Lakini kwa sisi tunachokijua na ukiamini ya kwamba kisha ingia hicho kitu ambacho sasa tunaweza kusema ya kwamba leo hii anapokwenda kupokea ubatizo tayari kumbukumbu katika maisha yake zinaanza kuandikwa. Ijapokuwa Zilikwisha kuanza kuandikwa wakati ule tangu amezaliwa. Hivyo basi nitakuuliza utakapokuwa umekiri kiapo hicho, ukisema ndio yenye kusikika, tutaweza kuiendea ama tutaweza kuliendea tendo hilo la kuitoa sakramenti ya ubatizo mtakatifu kwa mtoto huyo. Sasa nakuuliza, je, utakuwa tayari kumlinda huyu mtoto lakini katika maisha ya imani, kumleta katika ibada takatifu, kumlea katika maisha yanayompendeza Kristo, lakini kuendelea kumsimamia, wakati mwingine aende katika madarasa ya yale yanayowahusu watoto kwa baadaye atakapokuwa mkubwa kidogo, kwa maana kwamba darasa la school, lakini baadaye tunakipa imara kama utaratibu wa kanisa. Lakini vivyo hivyo kumuongoza kuzifuata taratibu za kanisa. Kama jibu lako ni ndio, basi nitaomba uweze kusema ndio yenye kusikika. Je, unakubaliana na hayo?
Ndiyo.
Basi niombe kusanyiko tusimame na tutaweza kuiombea meza. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tunao kila sababu ya kukushukuru kila wakati. Tazama mbele yako katika madhabahu ya neema yuko mtoto ambaye ameletwa kwa ajili ya kuipokea sakramenti ya ubatizo mtakatifu. Lakini tunasema asante kwa ajili ya zawadi hii. Na sasa Baba, tazama yuko mzazi ambaye ameweza kumleta, tukijua ya kwamba katika madhabahu ya neema na mbele ya kusanyiko ameweza kutoa ndio ambayo ni kiapo na ni ndio iliyokuwa yenye kusikika. Basi sisi kama kusanyiko ni maombi yetu ya kwamba ndio hii ikawa ni ya kweli, aweze kumlinda mtoto huyu, aweze kumlea katika njia ipasayo, lakini njia inayokupendeza. Hata Baba, tunajua ya kwamba atakapokuwa amelelewa katika njia hiyo hawezi kuiacha hata atakapokuwa mzee. Hivyo basi Baba, katika kuomba kwetu haya ni kwa uchache, tuomba na mengine mengi ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kusanyiko nitaomba sasa tuketi. Tuombe. Na hivi sasa ninatakasa maji haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nikiweka wakfu kwa ajili ya tendo takatifu la ubatizo. Amen. Elisha nakubatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Basi kusanyiko tunaomba tutulie hivyo hivyo na tutaomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tunasema asante kwa ajili ya tendo hili la baraka sakramenti takatifu ambayo imeweza kutolewa kwa mtoto huyu. Lakini sasa kwa njia ya tendo hili umepokelewa katika agano la Mungu la neema, agano la dhamiri njema na Mungu limeanzishwa. Na kwa agizo la mtume wangu na katika jina la Bwana Yesu Kristo ninakuweka huru kutoka katika dhambi halisi. Sasa unayo njia ya kuingia katika matendo yote ya neema. Mungu kupitia kwa njia ya wazazi wako pamoja na watumishi wake sasa wanakuandaa kwa ajili ya siku ya idhini takatifu. Baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe juu yako. Amen. Hongera sana. Sasa unaweza ukachukua nafasi uketi. Basi tutajiandaa kwa ajili ya kuelekea kwenye ushirika mtakatifu, na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Wote kwa pamoja tusimame na tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu umetolewa kwa ajili yako. Kusanyiko, tafadhali nitaomba tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutakapokuwa tunaisherekea meza ya Bwana, tutasherekea tukiimba wimbo nambari 106 katika vitabu vyetu vya nyimbo, Damu Imebubujika. Kila mtu aliyebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake na kurudi kwake, sasa anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Mwili na damu ya Yesu kutoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kutoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kutoka kwa ajili Hii tutasimama kwa pamoja na tufunge kwa maombi ya shukrani. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tazama unafanya kila lenye mwanzo liwe nao mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii ya leo jioni hii, ambapo Baba tulikuja nyumbani mwako kwa ajili ya ibada ya sikukuu ya Ijumaa Kuu. Lakini sasa Baba, tulipofika mwisho wa ibada hii, tunajiandaa kwa ajili ya ibada nyingine itakayofanyika Jumapili ambayo ni ibada ya Pasaka. Lakini Baba, tunaomba katika ibada hiyo uweze kutufikisha huko tukiwa wazima wenye nguvu na afya, ili Baba turudi nyumbani mwako sasa unapotupatia mwaliko huu, ili tuweze kusherekea kumbukumbu ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, tazama kuweko mahali hapa na kuja kwetu hapa, tumezileta sadaka zetu kama sehemu ya shukrani. Tunaomba uweze kuzipokea, ziweze kupata kibali machoni pako, na kila aliyeweza kutoa Baba uweze kumbariki kwa kadri vile uonavyo ya kwamba inafaa na kupendeza. Lakini pia Baba, tunajua ya kwamba wako wana wako wengine Baba ambao labda hawajapata kile cha kutolea. Basi tunakuomba uweze kuwawezesha hata katika ibada nyingine, wote kwa pamoja tutokeze mbele zako tuweze kupata kile kinachostahili kuweza kutoa, ili wote kwa pamoja tuweze kupata baraka zile ambazo Baba tumekuwa tukiomba kwa ajili ya kila mmoja. Mungu wetu na Baba yetu, tazama pia tunapofika mwisho wa ibada hii tutajiandaa kwa ajili ya kurejea majumbani. Tunaendelea kuomba ulinzi utokao kwako. Tunaomba utume jeshi kubwa la malaika wa mbinguni likawe msaada katika maisha yetu, ili kila wakati Baba tuweze kujihisi uwepo wako katika maisha haya tulionayo katika ulimwengu huu. Endelea kutusaidia katika saa tulizo nazo mbeleni kabla ya kuisherehekea sikukuu hiyo ya Pasaka. Baba yetu na Mungu wetu, tukijua ya kwamba katika majira haya na nyakati hizi wako watu wengine ambao Baba husherehekea wakati mwingine na kuleta kuhatarisha maisha ya wanadamu. Basi Baba, tunaomba utukinge mbali na hayo yote, maana tukijua ya kwamba katika kusherehekea huku naye mwovu yuko kazini. Lakini Baba, kwa kuwa katika kanisa na madhabahu ya neema kila wakati tumekuwa tukiomba na kupingana dhidi yake, basi Baba tunaomba uweze kuendelea kutusaidia. Pia Baba yetu na Mungu wetu, tunaendelea kuliombea kanisa, lakini pia tukiendelea kuiombea nchi yetu ya Tanzania na wale wote wanaoitenda kazi ndani ya nchi hii, kuanzia rais, katika namna wanavyotuongoza, endelea kuwahekimisha, uwape busara na amani tokayo kwako. Baba yetu na Mungu wetu, endelea kutupatia na mengine mengi ambayo hatujayataja katika kuomba, lakini wewe wajua fika ya kwamba haya ni yenye kutufaa, yenye kutustahili na yale yote yakupendezayo. Hayo ndiyo kila wakati tuyaombayo, ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asanteni sana. Sasa tunaweza kuketi.